Ni mapema sana kusema jezi ya Haier haijaonekana kwenye sleeve ya Young Africans kwa sababu msimu wa mashindano bado, wala Yanga hawajazindua hizi jezi kwamba leo zinaenda kutumika uwanjani. Ile logo ya Haier inaweza ikawekwa muda huo wote. So tukiwa tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi, I'm confidently itakuwepo Haier ishawekwa kwenye jezi. I think ni sometimes kuna vitu vinatokea kwa sababu kuna kusahau, lakini the mileage ni Young Africans wanapoivaa ile jezi kwenye official games na friendly games, ile logo ionekane. So kama kuna mistake imetokea kwa ile logo ya Haier kutokuonekana pale, I don't think kama ni kitu ambacho kimefanywa makusudi. Kama kilipaswa kuwepo kwa wakati huu, hakipo kwa sababu kuna makosa yametokea, na ni binadamu, huwezi kuwa perfect kwenye kila eneo. Inawezekana kuna kusahau, inawezekana kulikuwa kuna kukimbizana na muda wa production, ndio maana ile logo imechelewa. You never know, hii jezi iko tayari hata kabla ya mkataba wa nani wa Haier. Sasa kurudi tena kiwandani kwenda kutengeneza ili jezi itakapokuja kuwa introduce iwe na logo ya Haier, kunakuwa kuna kitu kingine extra ambacho kinapaswa kuwa kimefanyika. So kwangu mimi nadhani bado muda upo wa kufanya marekebisho, na kwenye mchezo wa kwanza wa Young Africans kwenye wiki ya mwananchi, I'm confidently jezi itakuwa na logo ya Haier. Sina shaka kwenye hilo. Kwenye ligi kuu Tanzania bara itakuwepo, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika logo itakuwepo, na huko ndiko ambako Haier wanataka kwenda kutangazwa. Yanga, I mean logo, I mean Haier hawakuweka pesa zao, logo yao ikatangazwe na mashabiki wa Young Africans. Logo ya Haier itawekwa kwenye jezi ya Young Africans kwa kutangazwa na wachezaji wa Young Africans. So kwa hizi jezi ambazo zitakuwa tayari zimenunuliwa na mashabiki, sawa, inaweza ikapunguza mileage ambayo wanaweza kupata wadhamini wengine ambao pia wameonekana pale, but I don't think kama ni tatizo kubwa sana ambalo linaweza ikapelekea kusheki kwa makubaliano kati ya Young Africans na Haier. Kukumbuka kuweka walisepa na kusahau kuweka logo ya mdhamini. Narudia tena kusema hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa na binadamu and tunasahau, yani we are subjected to the kusahau. Sasa tunapokuwa tumesahau hatuwezi kuadhibiana, yani kuna vitu vinatokea nje ya maamuzi ya kawaida ya kibinadamu. Hizi operations zote zinafanywa na binadamu. Yani kwa hili mimi nitasimama na Young Africans by any excuse watakayokuja nayo. Naamini kwa 100% hawajafanya makusudi kutokuiweka logo ya Haier kwenye jezi ya Young Africans. So kwangu mimi ni kitu ambacho kinarekebishika, na kama wame notice sasa hivi wanaweza hata wakaamua kuzuia jezi zisiuzikane hata hizo za mashabiki mpaka logo itakapokuwa imewekwa. Zinaweza zikarudishwa kiwandani ikawekwa kama kutaonekana kuna uhitaji wa kufanya hivyo, lakini there should be cost to cover. Sasa kama kutakuwa kuna cost ya kucover ni gharama nyingine tena. So haya ni binadamu, Young Africans ni binadamu, wanaweza kukaa chini wakanegotiate, then kwenye matukio makubwa yanayokuja ligi kuu Tanzania bara na Champions League na hata wiki ya mwananchi, logo ikawa tayari imeshawekwa na vitu vikaendelea, maisha yakaendelea na wananchi wakaendelea kutamba na jezi yao.